Kwa napenda nitoe taarifa kwa umma. Kuna tukio ambalo limetokea alfajiri ya kuamkia leo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 9:30 usiku, ambapo kuna ajali ya gari imetokea katika kijiji cha Mangelenge kata na wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe, ambapo kuna gari ambazo ni za nje ya IT 9980 Toyota Allion ambayo ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea mkoani kuelekea Mbeya, ilipata ajali baada ya kugonga gari nyingine na kubadilisha uelekeo na kisha kupinduka. Dereva wa gari hiyo ambaye amefahamika kwa jina la Maige Omari Dongemoyo, miaka 48, huyu ni mkazi wa Tandika, Dar es Salaam, alipoteza maisha papo hapo. Lakini ndani ya gari hiyo katika buti ilibainika kuna watu watatu ambao walikuwa wamebebwa ambao ni raia wa kigeni kutokea nchi ya Ethiopia, ambapo wamefahamika kwa majina ya Malkabu Tumbo miaka 21, mwingine anafahamika kwa jina la Lubaho Adalo Mohamed miaka 22, Biladi Shifa Bushula huwa na miaka 21. Hawa ni raia wa Ethiopia na walitolewa eneo la ajali na kupelekwa katika kituo cha afya Ilembula ambapo wanaendelea kupata matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Chanzo cha ajali hii ni dereva kushindwa kulimudu gari na kupinduka, ambapo ajali hiyo ilitokea na kusababisha uharibifu wa gari, kifo cha dereva pamoja na majeruhi kwa raia wa kigeni. Raia wa kigeni watakapopata nafuu, tumeshawakabidhi katika idara ya uhamiaji na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Tunatoa tu wito kwa madereva wa magari haya ambayo yanasafirishwa kwenda nchi jirani za Zambia pamoja na Malawi za aina ya ET, waache tabia ya kupakiza raia wa kigeni ambao wanaingia nchini bila kufuata utaratibu. Kwa kama dereva huyu angepatikana akiwa hai, basi hatua kali za kisheria zingechukuliwa dhidi yake. Lakini kwa wale wengine wote ambao watakamatwa na makosa ya namna hii, wajua serikali iko macho na tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.